Viongozi wa serikali, wa dini mbalimbali pamoja na wananchi kutoka visiwani Zanzibar Jumanne tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2021 wamepata fursa ya kuona mwili wa hayati aliyekuwa rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliyeaga dunia tarehe 17 Machi mwaka 2021. Hafla ya kuona mwili huo visiwani humo imeongozwa na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi na maafisa wengine wakuu serikalini. Mwili huo awali ulipita katika maeneo mbalimbali ya mitaa wakati ukielekea uwanja wa Amani kwa ajili ya kuagwa huko. Mwili wa hayati Magufuli utawasili uwanja wa ndege wa Mwanza ukitokea Zanzibar Jumatano saa 1 asubuhi na unatarajiwa kupokelewa na maelfu ya Watanzania na kisha kupelekwa uwanja wa CCM Kirumba kwa heshima za mwisho. Magufuli aliyefariki akiwa na umri wa miaka 61 na miezi michache tu baada ya kuchaguliwa kuhudumu kwa muhula wa pili akiwa rais wa Tanzania atazikwa tarehe 26 Machi mwaka 2021. Kwingineko, watu wasiopungua 10 wameuawa katika tukio la ufyatuaji risasi lililotokea katika mji wa Boulder ulioko katika jimbo la Colorado nchini Marekani. Mkuu wa polisi wa mji huo ameeleza katika mkutano na waandishi wa habari usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 23 Machi mwaka 2021 kwamba ufyatuaji risasi huo umetokea ndani ya duka kuu moja la mji huo na kwamba afisa mmoja wa polisi ni miongoni mwa waliouawa katika tukio hilo. Kwa mujibu wa ripoti, shambulio hilo lilitokea mnamo saa 9 mchana kwa wakati wa eneo hilo na kwamba mshambuliaji mwenyewe amekamatwa akiwa amejeruhiwa kufuatia operesheni ya askari polisi. Kamanda wa idara ya polisi ya mji wa Boulder amesema wanaendelea na uchunguzi, lakini bado hawajapata taarifa kamili za kuelewa chanzo cha shambulio hilo. Kwa mujibu wa uchunguzi wa vyombo vya habari, shambulio hilo la ufyatuaji risasi la mauaji ya umati lililotokea usiku wa kuamkia Jumanne katika jimbo la Colorado ni la saba kushuhudiwa nchini Marekani tangu ulipoanza mwaka huu 2021 kufuatia lile la Machi tarehe 16 lililotokea katika maeneo matatu ya mji wa Atlanta na kusababisha vifo vya watu 8. Marekani imekuwa ikikabiliwa na wimbi la vitendo vya ukatili, ushikiliaji watu mateka na mashambulio ya utumiaji silaha moto. Maelfu ya watu wanauawa na kujeruhiwa kila mwaka katika maeneo mbalimbali katika taifa hilo lililokuu zaidi kote ulimwenguni. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.